Bwana huyu ni Mzaramo wa Simba. Lakini la mwisho tumalize, najua natakiwa ukapumzike. Mkutano mkuu wa klabu ya Simba umetoa mafanikio. Hapo ndo kuna mijadala mingi. Watu wa Yanga wanawazodoeni sana hapa Mzaramo. Mafanikio ya kwanza, klabu ya Simba imesema kuchukua ngao kwa timu zote mbili za wadada na wa kiume.
Sahihi.
Kuna mafanikio mengine ni kuwa mashabiki bora wa mashindano ya African Football League.
Jambo zuri kwa wana Simba.
Lakini pia mafanikio mengine klabu ya Simba kufungua channel ya WhatsApp. Lakini pia mafanikio mengine yametajwa pale ni kibegi cha klabu ya Simba kupelekwa katika mlima Kilimanjaro.
Unajua kwa nini?
Sasa wapo wanaopata shida kidogo kwenye eneo la kibegi, WhatsApp channel na maeneo hayo wanahisi kama mbona sio mafanikio ya kimpira, mafanikio kwa ujumla. Hebu semea hapa.
Sasa labda nikwambie, kuna vitu vya kutrend kwenye klabu yako. Sawa sawa, na ukazungumzwa kwa kile ulichokifanya. Vitu vya kutrend kwenye klabu yako na ikazungumzwa klabu yako. Nikija ya kwanza kibegi. Kibegi hata nyewe mlikuwa mnahisi kitafika. Kibegi kilizungumzwa kila idara, kila sehemu ilizungumzwa. Umeelewa? Kilizungumzwa kila sehemu. Lakini unaangalia, je, group hilo la WhatsApp limekwenda? Mwisho wa siku unaona limekwenda na limezungumzwa. Tumefanikiwa. Umeona? Lakini pia hapa walisahau kuna kitu kimoja amesahau, sio?
Fainali ya Mapinduzi Cup au
Acha hiyo.
nini tena?
Hiyo acha, lakini pia nayo iko sawa. Misso Misondo kupeleka mjini lile jambo. Sasa hivi kila mtu anavaa makoti, hadi wao wanaotubeza wanavaa makoti.
Yanga wanavaa makoti.
Sasa ile, yani hapo alichosema, ujue kuna kitu alitakiwa aweke vizuri. Kuzungumziwa Simba kwenye jambo la ubunifu ukoje? Sasa niambie ubunifu wa kibegi na Misso Misondo, siona ilivyokuja hewani. Makoti sasa hivi wana Simba walikuwa wanaingia na makoti hapo na wanakwenda yamepanda bei.
Yampanda bei.
Sasa hivi vitu ni ukubwa wa Simba na ubunifu. Umeona mafanikio, ubunifu pia ni mafanikio. Umeona, si ubunifu afu ikazungumzwa klabu imeenda mitandaoni vizuri, ni ubunifu. Mimi wala sina shida hiyo, lakini
Wewe una shida kwamba
kitu kikubwa ufunguzi wa ligi kwa wanawake na wanaume kuchukua ngao ya hisani, lakini kwenye ligi ni mwendo mrefu. Mwendo mrefu, bado tuko nyuma pointi 4. Sawa sawa, Lakini bado tunaendelea, tuna mechi hata mzunguko wa kwanza haujaisha bado. Kwa hiyo tunakwenda kutarajia kupindua meza kule, kwa sababu tunaitaka ile ya Mlungu Shibidu wa kunaika ya pasi, wa pasi aende kunai. Wa juu yule aje chini, wa chini sisi twende juu. Tunaitaka ile, na sisi ndo mambo yetu hayo ya Mlungu Chibidu. Tunasemaga wakili wando Mlungu pakatali, ogopa watu, Mungu yuko mbali. Unaweza ukazalilika muda wote. Kwa hiyo ukiwa unazungumzia kabla ya kitu bado, we shangilia mwishoni. Hii mwanzo pata kuzalilisha. Mwisho kule ndio tunatakiwa tupigiane hesabu nani zaidi, na lolote linawezekana. Umeona? Hiyo ina maana kwa kiangalia kwa Simba sasa hivi tunatamani tu ligi ianze. Tuna muhaho ule wa ligi ianze sasa, tuanze kuisupport Simba yetu, mashabiki wote wa Simba. Tumepitia magumu hapa nyuma. Actually ile kupitia magumu ni imetokea. Wana Simba wamepata shida kwenye yaliyotokea, lakini mwisho wa siku tushakaa.
Pale kwenye tano pale kumekuwa na shida pale.
Ya, ile tano imetokea.
Ajali.
Ni kama mafuriko vile. Yanaweza yakatoka Mtwara yakapita Jangwani yakaja kuua Msimbazi. Au umeona hizi siku zilizopita ilikuwa mara kwa mara yamekuja yanatoka Mtwara yanapita Msimbazi inaenda kufanya kafara Jangwani, tena kafara kubwa imefanya hapa mara kati zile nyingi nyingi, zile nyingi nyingi, yani kuanzia mbili kuvua, tunasema kwa muhindi ukivua hela inakuwa nyingi. Yani ukisema huyu ashinde mbili amvue huyu, kuvua una maana unamzidi mwenzi mbili kwa bila au tatu kwa moja.
Zilipita mbili mbili
Zimepita mbili mbili, zimepita tatu, zimekuja nne, zimeua sana, wamekufa sana Jangwani.
zimeua sana.
Hapa imekufa Simba, yamekuja wamekufa watu hapa, lakini kwenye kufa akatokea kiongozi mmoja mzima, haijaua wote, kule iliua wote, yani wote wakafa, wamebakia mabati. Lakini huku wamekuwa, lakini jengo limebaki.
Tunajipanga tena, jengo letu lile pale tunalikarabati kupiga rangi, tunaendelea upya. Tushapiga rangi, tunasubiria kuwapangisha watu sasa wakae. Lakini sisi kule tulivyoenda na jengo lote chali, hamna kilichobaki, kila kitu mang'anyo.
Mtihani.
Sie lakini umeona jengo limebaki. Kule 5 bila hii 5-1 bado usemi na wewe. Yaani hivyo bwana, nikushukuru.
Asante sana bwana Mzaramo, shabiki nguli kabisa wa klabu ya Simba. Hawa ndio wale wakereketwa Simba inapohama na wao wanahamia hapo hapo. Palipo na masika ya Simba na wao wapo, palipo na vuli ya Simba na wao wapo, palipo na kiangazi cha Simba na wao wapo, palipo na jangwa la Simba kina Mzaramo wapo sana.
Kabisa.
Na leo na mpira wote, na leo hapa ipo bwana we, si karibu 14 mashindano 16 eh?
Sio Simba na mpira wote kiujumla. Zanzibar tulikaa siku ngapi? 16 mimi nimekaa.
Ah, wewe si wewe kwa sababu wewe kule familia siku 16, 16, 17 hizi 16 ulikuwa pale, na uzuri kwamba shaba kabisa.
Toka tarehe 30 hadi mwisho ilikuwa ngapi? 16. Tulikuwa kule. Kiuliza unakula nini, unafanyaje, hujui. Ndio mtu wa mpira.
Sasa ngoja tumalize ile tuende la Mwasibu.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.